Haya, tuseme Idi Mubarak kwa wana SNS wote popote pale walipo, au sio?
Yeah.
Baada ya siku 30 za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, hatimaye sasa sherehe zinaendelea.
Yep.
Hongera sana kwa wale ambao wote waliweza kufunga siku 30. Na tujumuike pamoja sasa katika maisha mengine, au vipi wazee?
Shwari kabisa, shwari kabisa.
Safi kabisa.
Idi Mosi ndo hiyo. Watu tunaona mambo ya kukesha sasa yanarudi tena kwenye ramani kama kawaida.
Kama kawaida, show nyingi naona huko Kahama, Diamond anakinukisha
Umefunguliwa baada ya kufungwa.
Yeah.
Mambo si mambo.
kule Sumbawanga, vile vile
Nandi.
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 Yeah.
Bahati mbaya, unakumbuka siku ile tulifanya naye interview ukamwambia
Nikamwambia bwana umeongea na mabibi Sumbawanga huko vipi?
Wamemtingisha kidogo mapema.
Yeah.
Aise, lakini ni mpango ya Mungu tu, au sio?
Yeah, kweli.
Yeah.
Mimi wakati naisikia hii story mara ya kwanza nilikuwa ndo namaliza kushoot The Black Chair.
Black chair.
Yeah.
Naona kuna mtu mmoja akanitumia bana, msafara wa Nandi umepata ajali. Unajua story kama hiyo inavyokuja faster, moja kwa moja unawaza yani sasa gari ipi wamekufa ama imekuwaje, unaona?
Yeah. Yeah. Sure.
Lakini baadaye ndo tukaja kujua kwamba kumbe ni gari ya nyuma yake, sio ile ya, sio
Wasanii.
Ambao walikuwa na wasanii, yeah.
Costa ambao wao ilikuwa ni kubwa zaidi ile.
Kabisa.
Kama ingekuwa ile
Ya ile.
Yeah.
kwa kweli nadhani tungekuwa tunaongea vitu vingine,
Ilikuwa ni hatari.
Kabisa.
au sio?
Yeah.
So Mungu mwema, hakuna ambaye amefariki na hakuna aliyeumia serious sana, au sio?
Yeah.
So katika picha zangu, by the way, nimeona kitu ambacho Zari the Bosslady amekiweka, nikasema hebu tuje tuzungumze kwa sababu kuna ushubwada fulani ndani yake.
Mama Tifa.
Mama T yuko busy sasa hivi, anapiga gym nini kutengeneza body lake, ile
Kama kawaida yake. Okay.
Yeah.
tummy, unajua zile.
Ah, bwana Sanchez.
Na trainer mpya au yule?
New trainer.
Itakuwa kuna trainer mpya.
Atakuwa na trainer mpya. Sasa ameposti zile mirror selfie zile.
Eh.
Katika picha moja, hii ni Snapchat by the way, akaandika healthy kids, good food, good sex, money in the bank and peace of mind.
Ah.
Everything is make me fat.
Eh, bwana hapo. Hapo.
Kwa tafsiri tu hapa ni kwamba watoto wenye afya zao, watoto wake hawa watano, chakula kizuri, alafu good sex tuseme penzi analopewa na
Yeah.
Mahaba yale
mahaba.
King Bae.
Mahaba unajua inakuwa na tafsiri
mazito nyingi.
Ya kiujumla.
tofauti, ile dhana za kiujumla.
Yeah.
Okay.
Yale mambo ya 6 kwa 6 yale.
6 kwa 6.
Mambo ya Chris.
Anayapata vizuri sana.
Yeah.
Unaona, alafu pesa katika benki, alafu na amani ya mawazo na vitu kama
Hatari.
Hana
hivyo
Mawazo nini,
stress yani.
viko vizuri, hana stress.
Yeah.
ana stress.
Vyote hivi kwa pamoja vinamfanya awe mnene. Kwa hiyo inabidi afanye pige gym
Bwana. Mazoezi kidogo, yeah.
Piga
nini, unajua zile.
Yeah.
gym, yeah.
Sasa mimi nimepigia mstari hapa hivi vitu viwili hapa. Cha kwanza kabisa ni good sex.
Yeah, ya moto.
Kwa hiyo ameamua kuweka wazi kabisa kwamba
Mwamba ni hatari.
kwamba alichodata so far kwa King Bae ni kwamba anamridhisha vizuri sana kitandani.
Yeah.
Unaona?
Bwana.
Trust me, hakuna kitu kinachoweza kumkata ex yeyote kama akisifia
Yeah.
Mpenzi wake mpya.
nini ushababi ambao anapewa na
Uwezo wa mwanaume mwenzie.
naiona kabisa kwamba hii mtu kama Mondi akiona,
Yeah.
kama hampendi au kama hana time naye hawezi kamuuma, hawezi
Yeah.
Yeah.
potelea mbali.
Yeah.
Sure.
Lakini kama ana zile elements kidogo kwamba anamjali jali kidogo, kuna namna fulani kama inamkata yani.
Na wanasema mbaya zaidi inapotokea ingekuwa wajazaa, unaelewa zile wamezaa, kwa hiyo kuna ile bondi fulani kupotea na kuga ni ngumu sana.
Ipo. Yeah, kabisa.
So ukianza kukumbuka the way, nakumbuka ni nani yule Barnaba kwenye ule wimbo wake akasema the way alivyokuwa akinihemea sijui nini.
Barnaba.
Kwa ukianza
Yeah.
Naona mwemea vile vile.
Unamwemea vile
kuimagine zile
Yeah,
vile ukivuta picha
picha
unaona, you got the
nini.
zinakukata sana zile.
point, eh?
Yeah.
Yeah, mambo ni mazito kidogo. Unajua, alafu by the way, kama unajua siku zote mwanamke ni mtu ambaye hisia zake kuficha ni ngumu. Unajua zile. Kwa hiyo Zari ameamua kutoka wazi na kusema hivyo. So kama jamaa anafanya hivyo vizuri, umeona hongera yake, lakini niunge mkono kwamba kama kweli akiona mshikaji, umeona Mondi, na kama bado katika moyo wake pengine kuna chembechembe za upendo, lazima itamkata kwa mwanaume yoyote yule aliyekamilika, yoyote lazima imkate.
Lazima mkate. Kwa sababu maana yake ni kwamba Sentensi ile inaweza ikawa ina tafsiri kwamba ninapata zaidi ya kile ulichokuwa
Yeah, kile ulichokuwa
Yeah,
unanipa mimi
unanipa, yeah.
kabisa.
wewe.
Afu hiyo unajua ni kama tusi, unajua kwa namna moja ama nyingine, like una kashfa ama kumtukana mwanaume mwingine. Yaani mbaya sio tu mapenzi, ile itafanya jamaa ajione mnyonge sana, kwa nini hivi? Ameshindwa kunidharau, kwamba ina maana mimi sikufanya vizuri, that's why leo anakuja kunidhalilisha kwa King Bae.
Kwamba
So unaweza kaona pengine hata kama sio mapenzi tu, ni kitu ambacho obviously kiko wazi. Mwanaume yote ambaye amekamilika kinaweza kidogo kwa mbali, hata kama hana mapenzi kitamkata yani.
sababu kwa tafsiri ya kawaida hajamtaja mtu, lakini kuzungumzia tu vile akiona yule mwingine hata kama hujamtaja.
Akazungumzia status yake sasa hivi kila anachokipata.
Yeah. Kwa lazima kidogo unakuwa unaamua kuna baadhi ya vitu ni vya kuficha, si vya kuzungumza ili kumstiri mtu mwingine. Huwezi kujua hisia zake atasikiaje.
Hiyo vitu vilimpa stress Barnaba hivyo.
Kabisa, yeah, hivyo yani.
Barnaba vilimkata sana, unajua.
Anavyoemewa huyu na yule pia anaemewa vile vile, unavuta picha sasa.
Yeah.
Sasa imagine yeye Barnaba alikuwa na imagine tu vile. Kwa sababu girlfriend wake au mzazi mwenzie hakuwahi kumsifia Brown, anaitwa Brown na jamaa.
Yeah.
Hivyo yani kwamba
Yeah.
unajua zile kama ambavyo huyu amesema, lakini alifikiria vile. Sasa hii huyu kaiweka wazi kabisa.
Sasa ndo upate picha, yule akusifiwa ilikuwa vile, huyu kamwaga kabisa maji hadharani. So unaweza kaona pengine hii jinsi gani kwa mwanaume yote ambaye amekamilika inakuwa ni nzito.
Lakini mnaionaje nyinyi by the way kwa mwanamke kushare intimate details kama hizi?
Kwanza nilicho kinotice kwa Zari the Bosslady, imemchukua muda sana ku move on. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi nimelielewa. Na ndio maana muda mwingi sana amekuwa akijaribu kufanya vitu ambavyo kama vitamuumiza Diamond roho yake ipate amani.
Ni kweli.
Nakumbuka kipindi kile Diamond walizingwana na Wema, wakarudi wakaja wakaachana. Diamond kuna moja interview alifanyia akasema kwamba mimi naumia sana mwanamke akiniacha, na akiniacha huwa sipendi kuexpose nje, nitapambana nimrudishe, nikimrudisha namjaza alafu mimi namwaga. Unaona zile? Yani ile kumwacha ni raha, ni unasema kuachwa ni bora, kuacha ni bora kuliko kuachwa. Umeelewa? Hasa point yangu ni Zari anafanya vitu kama hivi, like kipindi kile amempiga huo jeusi Diamond akaonyesha kama hakuna kilichotokea. Unaelewa zile?
Yeah.
Psychologically kabisa unaweza kuona Zari hayuko sawa jamaa, kwamba ina maana hakuna kinachomtingisha kwangu, hakuna kinachomuumiza.
Yeah.
Mpaka juzi alipokuja kuongea kwenye interview, kauchune na kuaje.
Wale jamaa kauchuna tu.
Kwa hiyo anajaribu kufanya kila kitu kumprove Diamond kwamba right now niko katika sehemu nzuri na sahihi na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana unakuta haiwi ngumu yeye kuweza kuexpose vitu vyake vya ndani nje, just tu kuona kama anamuumiza mtu mwingine. Na kuna siku ile akasema, tuliweka story hapa, aliweza kusema kwamba najua wanaume wengi wanaocheat wanapendaga kuonekana wasafi kwenye mbele ya jamii, kwa maana ya kwamba kifamilia na nini, lakini hao ndo wanaocheat sana.
Wanapiga picha kali na familia zao.
Akatolea mfano, mimi namjua mmoja ambaye ndo ex wangu. Umeona? So unaona like bado hasira na Diamond hazijaisha, so atafanya kila linalowezekana atafute kitu ambacho ni best kitakachomridhisha kuliko Diamond.
Bado anaye.
And finally kama anavyomsifia King Bae, yeye mwenyewe ameamua kuexpose nje, inaonyesha kweli anampa raha, anamridhisha. Sita kwa sita ndio hivyo, imetarada hadi anasema, au sio? Mambo sio mambo.
Wewe unaonaje Esco?
Yeah, mimi namuunga mkono Chris kwamba tumeshuhudia vitu vingi sana ambavyo anafanya Zari moja kwa moja. Ni kama pengine anapiga mishale ambayo inang'ata na kupuliza, yani ile ya kimya kimya kumlenga mtu fulani, japokuwa hamtaji, lakini bado anakuwa anaweka mazingira pengine ya kumshambulia mtu wa pili, lakini unakuta upande ule wa pili ambao anaushambulia kama haujali. Kwa unakuta kila siku anakaa kufikiria nije vipi nimguse nimtingishe, alafu unakuta yeye mwenzake hajali. Kwa kawaida sidhani kama si kosa kwa mwanamke labda kushare hisia zake katika labda kwenye public, si kosa la kisheria, lakini kikawaida sometime kuna ile kwamba sidhani pia kama ni vizuri pia, umeona?
Tukirejea ushauri aliotoa Aunty Sadaka juzi kwamba kina dada wajiepushe sana kushare siri za ndani ambazo zinahusiana na masuala ya vitandani na vitu kama hivyo.
Yeah. Kabisa.
Whether ni unachokipata ni kibaya ama unachokipata ni kizuri. Na hiyo alisema ni hata kushare tu na washikaji zako.
Ni kizuri. Yeah.
Seuze kushare public kama hivi kwa followers wako na vitu kama hivyo.
Public.
Kabisa.
Labda mimi naweza nikaongeza hapo, hii pengine ni kama kuwatamanisha sasa manyakunyaku, kwa sababu ipo siku atakuja kulia kutokana na kwamba unamsifia mwanamume wako sio na nini vitu vingine.
Umeniwahi. Safi. Yeah.
Wapo watu wengine nao ni wakali wazuri wako nje wanatamani kuwa nafasi pale kwa King Bae. King Bae anatoa magari ndo anaposti, mara sijui hela maua yamezungushiwa hela. Just kuwatia hasira wanawake wenzake nao waone kwa nini wasitafute nafasi pale kwa King Bae. Na kama hivyo anavyomsifia By the way, ni mambo ambayo wanawake wengi wanapenda sana, unaelewa? Kumsifia like jamaa yuko vizuri kwenye 6 kwa 6. Hii pengine inawafanya wanawake wengine ama manyakunyaku nao waanze kufikiria plan B, A mpaka I mean, A mpaka Z za kuweza kuchukua nafasi ya King Bae.
Yeah, hivyo, yeah, hebu tuone.
Na kama unavyosema Aunty Sadaka alivyosema sio vizuri, kwa sababu mwisho wa siku hiyo unajitengenezea mazingira ya wewe kuandamwa na maadui wengi ambao wanamtaka mumeo.
Yeah.
Umeona? Sasa inakuwa ni mbaya sana.
Kweli.
Na kingine amesema money in the bank.
Yeah. Bwana, sio mchezo.
Sio kipya hiki.
Yeah.
Zari ni mtu ambaye anajisifia sana uwezo, pesa na nini. Lakini inaonekana kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda anazidi kuwa tajiri sana, ukizingatia na kwamba aliyempata pia naye ni tajiri,
Ana hela ya.
Yeah.
ana hela. Kwa hiyo yes, sasa hivi ni vitu ambavyo vinamfanya awe anenepe.
Anenepe.
Kwa hiyo ndo akasema gym is the only solution. I don't want problems to lose weight. Shay, problems will finish you in a day. Unaona eh? Kwa hiyo solution aliyofikiria sasa hivi ni kwenda gym na kufanya mazoezi. Nimeona kuna video na zile kamba zile
Zile kamba.
Yeah.
kuvuta hivi, unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo yes, sijui wewe mwana SNS una mtazamo gani kuhusiana na hizi details za ndani kabisa ambazo amezishare Zari the Bosslady kuhusiana na kile ambacho King Bae anamfanyia. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.